Naitwa Dr. Barnabas Mshangila, ni daktari bingwa wa macho kutoka Hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya. Leo tunahitimisha zoezi la kambi ya upasuaji wa mtoto wa jicho ambalo limefanyika hapa wilaya ya Mbozi katika hospitali ya wilaya Vwawa. Na zoezi hili lilianza tarehe 12 na leo tarehe 19 tumeweza kuhitimisha. Malengo ya kambi hii ilikuwa kufanya upasuaji kwa macho 720, lakini hadi leo tunahitimisha tumefanya upasuaji wa macho 754 ambao tumevuka lile lengo ambao tulikuwa tumelikusudia. Kambi hii inaongozwa na madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda wakishirikiana na madaktari wengine kutoka hospitali za Iringa, Mbeya pamoja na wenyeji wa mkoa wa Songwe. Na tatizo la mtoto wa jicho ni tatizo tumeliona kwamba ni kubwa, na kama tulivyoona tulikuwa tuna malengo ya kufanya 720, lakini tumevuka yale malengo na bado tunaambiwa kwamba kuna sehemu nyingine ambao wagonjwa wakuweza kufika, bado kuna uhitaji huo. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa wananchi wawe na tabia ya kuchunguza afya ya macho hasa kwa wazee, kwamba unaweza ukaona kwamba wewe ni mzee kwa sababu ya umri ukajua kwamba hamna kitu kinachoweza kufanyika. Katika kambi hii asilimia kubwa ya wagonjwa waliofanyiwa walikuwa ni wazee, na wengi wao zaidi ya asilimia 80 wameweza kuona vizuri na kufurahi na kuweza watarudi nyumbani na kuendelea na shughuli zao za uzalishaji na kujimudu, kwa sababu kwa wale ambao walikuwa hawaoni macho yote, ina maana walikuwa wanahitaji kuwa na, walikuwa ni tegemezi. Lakini saizi baada ya kufanyiwa, yule mtu ambaye alikuwa anakuwa kama ndio anategemewa aweze kumuongoza, labda ni mzazi wake au ni babu yake, ataweza kupata muda wa kwenda kufanya sasa shughuli zake za kiuchumi. Lakini pia na hawa wagonjwa ambao tumewafanyia upasuaji na wameweza kuona, wataweza pia kurudi nyumbani na kuendelea na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wito wangu, tunapotokea nafasi kama hizi, wananchi wasisite kujitokeza, na najua wengi wanakuwa na hofu pale mwanzoni wanaposikia kwamba ni tatizo ambalo linatakiwa kufanyiwa upasuaji, lakini ni aina ya upasuaji ambao matokeo yake ni mazuri na ya haraka. Lakini kwa hizi kambi huwa tunafanya, tuna wataalamu ambao wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi kwamba labda wakifanyiwa macho yataharibika. Wao wanachunguzwa vizuri na wanafanyiwa upasuaji ambao ni sawa wangeenda hospitali yoyote kubwa na kufanyiwa aina hiyo ya upasuaji. Kwa hiyo tunakuwa tunawasogezea wananchi huduma karibu ambazo zina ubora sawa na ule ambao wangeufuata labda kwenye hospitali kubwa, hospitali ya kanda au Muhimbili, lakini tunaweza kuwasogezea huduma hizi.